Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Bingwa. Unajua kuna maneno mengi yanatengenezwa, jambo ambalo mimi kama Kisugu siwezi kulikubali. Kimsingi vyovyote itakavyokuwa ndani ya dakika 90 mbora ni yule ambaye anaweza kuchukua nini? Point tatu. Ball position, kuongoza, kupiga pasi nyingi bila point inakuwa haina maana yote. Kwa hiyo wanaolalamika wache waendelee kulalamika, lakini sisi tunaendelea kushukuru, tunaendelea kufurahi, tunaenda kusupport timu yetu kwa sababu tunapata point tatu.
Watu wanasema kwamba Simba ina kikosi kizuri, lakini kocha pale kama vile mmepigwa yani.
Toka aje Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwalimu Robertinho hajawahi kufungwa. Amecheza michezo 12 kwa NBC League, amefanikiwa kuwini michezo 10 na ameturuhu michezo miwili kwa maana ya Azam pamoja na Namungo FC. Ameshinda zaidi ya magoli 28, amefungwa haitazidi magoli 8. Kwa hiyo mtu ambaye anayekuja na experience yake akisema kwamba mwalimu hafai, huyu atakuwa hafai yeye. Unajua shida Tanzania, mpira umevamiwa sana na vijana. Leo hii Konda wa daladala tayari amekuwa na yeye mwalimu anakwenda kumkosoa Robertinho. Sio vizuri. Mchoma miogo naye amekuwa mwalimu kwenda kumkosoa Robertinho. Lakini kimsingi lazima tuheshimu. Robertinho ni taaluma ambaye ameisomea. Leo unakuja kutuhamasisha vipi kwamba kocha huyu hafai, aliyakuwa toka aingie kwenye NBC League kwenye nchi hii hajawahi kupoteza mechi. Kwa nini unatuambia hafai? Ni maneno ambayo nafikiri yanatengenezwa na watu ambayo haitaki mema klabu ya Simba. Naamini kwamba uongozi wa Simba ni watu makini, wanachama wa Simba ni watu makini. Tutaendelea kumsupport mwalimu wetu ili kuhakikisha kwamba tunapata mafanikio mwaka huu.
Lakini Kisugu, unasema mchezo mpira wa wazi hauchezwi chumbani, unachezwa uwanjani, ndio maana wanasema wanaona makosa mapema kabla mambo hayajawa mabaya zaidi.
Aniona kosa nani? Nani anaona kosa? Mchoma miogo? Nani anaona kosa? Konda wa daladala? Nani anaona kosa? Mnani fundi mwashi? Brother, unapozungumzia Simba sasa hivi unazungumzia mabingwa ngao ya jamii. Mwalimu nani? Sasa nani anasema kwamba Robertinho hafai? Coach, kuna game ambayo mwalimu anajua anahitaji kuqualify kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, na kuna game mwalimu anaingia na approach anajua kwamba hii tunahitaji ushindi, tunahitaji pointi, tunahitaji magoli kwa sababu anaenda kutusaidia. Tumekwenda Tanga, tumekwenda kimkakati. Tumekwenda Tanga aliyakuwa tukijua miaka miwili tumepoteza mataji. Tumekwenda Tanga tumehakikisha kwamba tunahitaji taji. Mwalimu amekwenda Tanga kimkakati. Ndio? Mechi ambazo tunahitaji magoli baada ya kutoka Tanga, tukaenda zetu Manungu, mtu amekula ngapi? Magoli yamepatikana kupatikana? Tumetoka zetu Manungu tumeingia Dar es Salaam, maana yake tumekuja kucheza na Dodoma Jiji, kala ngapi? Magoli yamepatikana kupatikana? Brother, unapozungumzia Robertinho unamzungumzia professional coach. Ni mwalimu ambaye anajua leo Simba wanahitaji nini. Hapa tunahitaji suluhu kwenda qualify au tunahitaji point. Sisi ndio tupekee kwa mara ya kwanza tumeka record kwenye Afrika. Mfalme wa tano. Watu Arabu wanalia, kocha Robertinho. Kwa hiyo niseme tu haya maneno ambayo yanaokotwa kwa uza miogo, sijui kwa kutoka kwa uza karanga, sisi Simba hatuwezi kubaliana nayo. Kimsingi tutakwenda kuiunga mkono mwalimu wetu, tutaunga mkono management ya Simba, tutaendelea kuwapa support wachezaji wetu ili kuhakikisha malengo ya Simba yanakwenda kutimia. This is football. Huu ndio mpira. Na asili ya neno mpira ni mchezo wenye makosa yenye kujirudia. Unaweza ukakosea sasa hivi ukarekebishwa pia ukarudia. Ni kubali tu kwamba defense siku ile haikuamka vizuri, tuliruhusu magoli mawili ya ambayo mimi naweza kusema kwamba ilikuwa magoli mepesi. Otherwise this is football. Uwezi ukacheza dakika zote 90 au ukacheza siku zote ukapatia. Iko siku utaamka vibaya utakosea. This is football.
Ni kweli kwamba Simba bila Inonga pale nyuma kunakuwa na pengo kubwa sana?
Sio kweli. Simba tunachukua ngao ya jamii bila Inonga. Simba tunamkanda Dar es Salaam Young Africans Tanga bila Inonga. Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo Inonga ni mchezaji sehemu ya Simba. Anapokosekana Inonga kuna watu wengine watachukua nafasi ya Inonga. Na ndio maana Simba Sports tumesajili wachezaji zaidi ya 27 28. Maana yake alipokosekana mmoja, mwingine anakuja kurecover. Si ndio? Mimi binafsi leo ukiniuliza, unafika mahala unajiuliza Inonga akirudi akiwa sawa anaweza kuchukua nafasi ya nani? Kwangu Kennedy Juma amekuja amecheza vizuri, ameonyesha utulivu, ameonyesha uwezo mkubwa. Kwangu Chamalon ameonyesha kitu kikubwa. Shomari Kapombe tunaye, Mohamed Hussein Tshabalala tunaye. Kwa hiyo naweza kusema kwamba kuumia kwa Inonga hakuja kuja kuleta mtetereko mkubwa katika klabu ya Simba, katika wachezaji wa Simba. Inonga ni mchezaji wetu na naamini akirudi performance yake itaendelea, lakini haya maneno hayana msingi yote ya kusema Simba bila Inonga haiwezi kufanya, haiwezi kwenda. Ni maneno tu ya mitaani.
Bwana, sasa hivi mnyama kweli anaonekana kuwa na makali zaidi na kikosi chake imekuwa ni kipana tofauti na msimu uliokwisha.
Goalkeeper kutoka Morocco, Bwana Ayub kutoka FC Rabat. Baada ya kuona kwamba ana kitu anaweza kutusaidia katika Simba Sports, tukamtoa FC Rabat, tukamleta wapi? Simba Sports. Tukamchukua Luis Miquissone kutoka kwenye klabu bora namba moja kwa ubora hivi sasa katika bara la Afrika, Al Ahly. Tulipomuona anafaa, tukakwenda kuvunja mkataba, tukamleta Simba Sports. Na Simon Happy God Msuva, Simba wakimuona anafaa na wakiona kwamba mahitaji ya God Msuva yanahitajika, basi no doubt, no comment, mwache aje Simba. Lakini seme tu Hili jambo la kusema Yanga wao wanaona mchezaji mzuri sisi tunakwenda kumchukua. Yawezekana pia Yanga waka scouting wetu kwa sababu tunawatuma hawana hela. Maana yake wao kama wanamulika alafu wachezaji tunakwenda kuchukua sisi, maana yake mchezaji haji bure kwenye timu, anakuja baada ya kuona ofa kubwa. Na hili niwaambie tu mashabiki wa Yanga, tutachukua mchezaji wowote kwenye nchi. Wao wakimwona anafaa na sisi tukimwona anafaa. Tukipiga bato Yanga hawezi kuingia bato na sisi. Hawawezi kuingia bato na sisi. Unawezaje kuingia bato na bilionea kijana katika bara la Afrika Mohamed Dewji maarufu Mo? Nani anaweza kupiga naye bato? Ndio timu ya kwanza Afrika Mashariki ya Kati inaingia kwenye record kuchukua mchezaji kutoka wapi? Morocco, FC Rabat. Goalkeeper namba 1 FC Rabat. Goalkeeper namba 3 wa timu ya taifa la Morocco ambaye ndio mwaka wa kwanza, mwaka jana nafikiri mwaka huu wamekwenda nusu finali ya kombe la nini? La dunia. Ayubu alikuwemo kwenye kikosi. Brother, si mchezo. Nani pale Yanga anaweza kupiga bato na Mohamed Dewji almaarufu Mo? Nani?
Wanasema wana GSM wao.
Kwa hiyo wao waendelee kuwa mascouting wa Simba. Wao wakenda wakipointi, sisi tukimwona mchezaji mzuri tutamchukua kwa sababu uwezo huo tunao.
Kweli Yanga kuna changamoto ya ufungaji, labda kutokana na kuondoka kwa Fiston Mayele, Yanga bado anapwaya kwenye eneo la mwisho. Kwa hiyo ulivyotazama kwa jicho la mpira,
Lazima tukubali katika kipindi cha miaka iliyopita Fiston Kalala Mayele alikuwa na msaada mkubwa ndani ya Dar es Salaam Young Africans. Ili uweze kulizungumza ukakataa kulitaja hilo. Kimsingi lazima nikubali wana changamoto sana katika nafasi ya mwisho Dar es Salaam Young Africans. Si ndio? Lakini sisi si football. Wale waliowasajili ndio wachezaji wao, waendelee kuamini. Naamini wakiwaamini, wakiwa support wanaweza kufanya jambo kubwa kwenye mpira. Kwa sababu kwenye football chochote kinaweza kutokea. Lakini niwaambie nafasi ya Mayele bado itawasumbua ndani ya mwaka mmoja katika mwaka huu.
inaweza kuwa labda ndio tiketi ya moja kwa moja kwa Yanga kwenda kutokufanya vizuri kimataifa.
Mimi unajua kuna mashindano mawili. Mara nyingi napenda kusema Watanzania wengi hawanielewi, lakini hapa naamini wanielewe. Ninachoamini mimi kama mimi, kuna mashindano ya vilabu bingwa barani Afrika na kuna shindano ya klabu bingwa barani Afrika. Vilabu bingwa na klabu bingwa barani Afrika. Sio? Alafu kuna shirikisho. Yanga sasa hivi wako katika mashindano ya vilabu bingwa.
Na tofauti ni ipi kati ya klabu bingwa na vilabu bingwa?
Ukitaka kujua tofauti jiulize mashindano hayo kwa nini anaanza Simba aanzi? Sio vizuri? Jiulize kwa nini mashindano haya aliyocheza Yanga juzi amevaa mdhamini wake Tanzania akaenda kule mbele zaidi ya vai. Maana yake hapo ukifocus utajua kuna utofauti. Si umeelewa vizuri? Haya mashindano japokuwa ya kafu, lakini kafu hatilii maanani katika hatua hizi za awali, na ndio maana ukaenda kule katika mashindano ya klabu bingwa huwezi kukuta timu mechi zote inacheza katika nchi moja. Huku ndio unaweza kukutana na timu haina hata nchi. Si umeelewa vizuri? Na ndio maana juzi Ally Kamwe nimemsifia sana mdogo wangu, ana akili, anasema tulikuwa Jibuti tunacheza mechi, Ally Kamwe anashindwa kujua hata hii Chamazi, akili yake namjia pale wapi? Jibuti, kwa sababu anajua taratibu ya mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, kuna nyumbani na kuna wapi? Ugenini. Si umeelewa vizuri? Haya mashindano ya vilabu bingwa, lakini mashindano ya klabu bingwa yanaanza katika hatua zile ambazo wanamume sasa wanakwenda kufanya shughuli. Wanaume 34 tu, 32 tu wanahitajika, ambao unapiga wanatoka 16 wanabaki wangapi? 16. Haya mashindano ya vilabu bingwa anashiriki yote, hata Panama Mtoni kipata bahati ya kuchukua bingwa anashiriki.
Wanasema kimbembe Novemba 5 sasa usiku wa kulipa deni. Nyinyi na wao mmewapiga kimazonge mazonge kule Tanga, lakini Novemba 5 sasa wanawasubiri kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, ambapo wanasema msimu huu mmeibahatisha tu ngao, lakini sasa wanakwenda kuchukua yale makombe yao ambayo tangia limeanzishwa ile kombe la NBC hakuna timu nyingine ambayo imewahi kuchukua. Vipi hapo?
Walikuja katika uwanja Benjamin Mkapa katika mashindano ya NBC, tukawakanda chini ya mkandaji Kibu Dennis. Wakajibagazua, wakajificha, wakabadilisha magari ya kupanda basi lao, wakaja Tanga, tukaja tukawakanda. Sasa peleka salamu waulize sasa hivi wanataka tukacheze uwanja gani?
Wao sasa.
Nenda kawaulize wanacheza uwanja gani? Nikwambie tu, kwa timu ile hatuhitaji kufanya maandalizi muda wote ambao tukiamshwa sisi tunapigwa nao. Tunapiga nao. Kwa timu ile waliocheza na Asas wanajitafuta, Asas ambayo hata nchi yao haina uwanja, si ndio? Wamejitafuta, wanatutaka sisi, wanamtaka Fabian Ngoma, wanamtaka Clatous Chota Chama, wanamtaka John Baleke, wanamtaka Moses Phiri, wanamtaka Kibu Dennis, wanamtaka Saido Ntibazonkiza, wanamtaka Mohamed Hussein Tshabalala, wanamtaka Shomari Kapombe, wanamtaka Chamalon. Golini waambie akae nani? Ayubu au Aishi Manula au Ali Salim? Kwa uwezo tu wa Yanga tunawekea golini Ali Salim, watufungi mpaka dunia itakwisha.